If a man cannot answer this question in 30 seconds, run away.
Which one?
What is your short-term, mid-term and long-term plan? Kama mwanaume hawezi jibu hivyo, weka miguu kwa shoulders za utoroke. I don't believe.
What does that question say about that man?
Focus. When a child is born, men think about Pampers tomorrow. Women think about which university the kid will go to.
Really?
Yes. Women think about atasomea wapi. You are thinking Pampers and milk tomorrow. Women love a man who can speak 10 years from now. And that's why I tell men who have, if you ever see a man having a New Year's resolution now, pinch them. Every year, this is nonsense. This is how it's supposed to be.
Okay.
Short term is 2 years. Mid term is 5 years. Long term is 10 years. So you have a short term plan, which is 2 years. Work towards the short term plan. Then you get into the mid term plan, which is 5 years. But the short term plan that ends in 2 years, it now transitions to the third year of your mid-term plan. And then when you get to the fifth year of your mid-term plan, it doesn't mean you start from 1 to 10 for your long-term plan. You are now entering into the sixth year of your long-term plan. What does that do? It makes you focused. So you have a way, you know where you're going. Otherwise, this year you'll sell peanut butter. Next year you'll sell weave. The other year you'll sell spare parts. Your right leg is on a banana peel and your left leg is on a slippery floor.
Nimekuwa nikiwa-attack wanaume sana hapa kwenye upande wa kusajili kampuni kwa sababu iko hivi. Mwanaume, it is simple, lazima uwe na mipango ya muda mfupi, mipango ya kati na mipango ya muda mrefu. Ameelezea hapo chini, mpango wa muda mfupi inaweza kuchukua miaka 2, wakati unaweza kuchukua miaka 5, na mpango wa muda mrefu unaweza kuchukua miaka 10. Hii inaenda sambamba na usajili wa kampuni. Nimekuwa nikiwataki wanaume na nikiwakumbusha kila siku kwa nini wasajili kampuni, faida zake na kwa nini msajili kampuni, kwa sababu hausajili kampuni kwa kitu cha wiki 2. Yaani usajili kampuni kwa kufanya kitu cha wiki 3 uanze kuona umekuwa milionea, hicho kitu sio hapa. Yaani hapa sio sehemu yake. Hapa ni vitu tunaenda kwa plan. Ni plan fupi, plan za kati na plan ndefu. Ninavyokuambia usajili kampuni, kwanza unajua kama kampuni inafanya annual return mara moja kwa mwaka. Ndio maana kushauri usajili kampuni kwa sababu mwaka mzima hapa katikati unakuwa unaenda unasubiria mwisho wa mwaka ndio uanze kufanya financial annual report ya mwaka ya kampuni yako. Kwa maana gani? Hii ni kwa ajili ya watu ambao wana focus kwamba natamani huu mwaka wa kwanza ni utumie kwanza kufanya biashara, kujifunza, kuelewa ni namna gani nafanya. Ama kama tayari upo kwenye biashara, unatumia mwaka wa kwanza kujipa tathmini ya nini kinafanyika, kwa sababu kiuhalisia hata biashara kuanza kuona matokeo at least miezi 3 ndio biashara tunajua ina survive au imekufa. Baada ya hapo at least mwaka wa kwanza kuanza kujiridhisha kitu ambacho unakifanya na kuanza kuona progress. Mwaka wa pili kuzuia makosa tuliyofanya mwaka wa kwanza na kuanza kupata matokeo halisi ambayo ulikuwa unayataka. Ndio maana hapo ameelezea kama malengo ya muda mfupi, kwa maana miaka 2 unataka kitu gani kifanyike. Then tunakuja malengo ya kati, ni at least miaka 5. Miaka 5 ni hapo ndio unaangalia kila kitu ushajua, dream ushajua na kila kitu ushajua. Sasa hapa sasa hivi unafanyaje? Unaanza kuscale biashara yako, kuipanua kutoka kwenye level ambayo ulikuwa nayo, ambayo uliifanya as a solo ama kwa mtaji mdogo ama kwa vitu ambavyo bila kufahamu. Sasa hivi baada ya miaka 2 you know each and everything kwenye game, unaanza kuscale biashara yako kubwa. Kama ulikuwa unafanya kanda ya kati, unakuja kanda ya ziwa, unakuja huku Dar es Salaam. Huu ndio muda wa kuexpand ndani ya miaka 5. Watu wote ambao wamebook calls na appointment na mimi wanafahamu hili. Nimekuwa nikiwaambia tunaposajili kampuni kuna vitu vya muda mfupi na vya muda mrefu. Nimekuwa nikiwaambia baada ya miaka 10 lazima tuweke mipango na mikakati ya nini tunakifanya kwenye kampuni. Wote. Hata wewe una nafasi, piga namba hii hapa, utaweza kupata appointment na mimi, kubook appointment na mimi na kuweza kukutana na kuweza kuzungumza vizuri. Ama comment neno usajili hapo chini. Nitakufikia, tutaweza kuanza kuplani, tutakaa, tutakutana, tutazungumza kwa kina. After 10 years tunategemea kuona matokeo gani? Nitakusaidia vizuri kujua. Hii ndio tunasema long plan. Baada ya miaka 10 ni kitu gani ambacho tunataka tufanye? Kwa sababu hatufanyi kitu kimoja mpaka tunaisha, tunazeeka. Tunafanya kitu fulani. Kwa mfano una miaka 25, ukifikisha miaka 35, hapo unatakiwa kufanya vitu vingine. Kwa sababu moja, utakuwa ushakuwa guru kwenye industry fulani. Pili, ushaingiza pesa ya kutosha. Na millions sio 3 shillings, couple of millions dollars tutakuwa tushaingiza. So hapo baada ya miaka 10 tutakuwa tumefikisha kitu fulani na uelekeo fulani. Then baada ya miaka 10 tunafanya kitu gani? Ndio maana tunatengeneza kampuni kuanzia sasa hivi. Kampuni ndio kitu pekee kitaweza kutusaidia kutengeneza foundation ama msingi wa awali wa malengo yako.
Huwezi kusema una malengo, malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati na mrefu, hauna kampuni. Hiyo unajidanganya. Sijui kuhusu kampuni, sielewi kuhusu kampuni, ndo platform hii hapa. Comment neno usajili ama wasiliana na mimi direct, tutakaa chini, tutaelekezana, tutajua nini cha kufanya. Kampuni sio michezo ya wiki mbili kwamba unajizungusha unacheza. Hapana. Kampuni ni kitu serious, ni kitu ambacho ni foundation, ni msingi wa kujua mimi maisha yangu na direct vipi. Kumbuka tuna muda mchache sana kusurvive hapa duniani. Tuna muda mchache sana tunazeeka na muda unakimbia mbio. So hii ndo nafasi yako na wewe ambaye unasikiliza sasa hivi. Huu ndo muda wa kuanza kuchukua maamuzi na kufanya matendo. Take action now.